A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, fa uhayyikum bi tahiyyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karamun wa fadlun wa ihsanun, ni ukarimu, ni fadhila na ni ihsan. Idha iltaqaita bi unasin nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yunawwira wujuhahum bil islam wa an yashraha sudurahum bil iman wa an yutam'ina qulubahum bi at-taqwa, ambao tunamwomba Allah subhanahu jalla jalalu avikunjue vifua vyao kwa imani na azinawirishe nyuso zao kwa Uislamu na azitulize nyoyo zao kwa uchamungu. Watu ambao Allah subhanahu jalla jalalu katika Qur'ani amewaita ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, basi suluhishani baina ya ndugu zenu. Na aliponambia Imam ya kwamba alikuwa na darsa ya tafsiri, Ustadh Abdul Hamid, kwamba alikuwa na darsa ya tafsiri, nikasema basi vizuri tuongelee janib min jawanibi atadabburi fi ayati kitabillahi azza wa jalla, kwamba ni bora tuzungumzie upande miongoni mwa upande wa kuzizingatia katika kuzifahamu aya za Allah subhanahu jalla jalalu. Wa illa, na kama si hivyo basi maudhui nilikuwa nimepanga niongelee, nitaka niongelezee falsafa ya hija, lakini niliposikia kwamba imamu anafasana na mambo ya Qur'an, nikasema bora tuongelee habari za Qur'an ili tusiende mbali sana na maudhui ambayo yupo ndani yake imamu.
Inshallah. Watu wengi wamependelea hiyo mada ya haji. Kwa hiyo gusia tadabbur kisha ingia katika kwa sababu kesho wanasafiri mahujaji. Kwa hivyo wameomba baadaye tarehe kidogo.
Mashaallah, inshallah,
Kwa hiyo wamefurahi sana hiyo mada.
inshallah, sema na taa, tutaigusa kidogo. Na sura ambayo tumesema tujaribu kutadabbari nayo ni sura nyepesi ambayo kila mmoja anaihifadhi, nayo ni surati An-Nas maarufu. Allah subhanahu jalla jalaluhu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Aya hizi zimefungua baada ya kuwa imekuja basmala, na hapa kuna wakfa katika basmala, sitaki nisimame sana, kwamba Allah subhanahu jalla jalalu ameirudia rudia bismillah, ameirudia bismillah mwanzo wa kila sura mara 113, na ameitaja bismillah ndani ya surati An-Naml kama sikosei, ikawa imetimia ya 114. Na Qur'ani haina mrudio usiokuwa na maana, kwa maana kila alolirudia Allah mtukufu ndani ya Qur'ani lina maana tofauti na ile ya mwanzo ambayo ameifahamu mja. Na ili kuifahamu maana hii inataka mja awe na ishraqat nurania au ruhania, Allah apate kumfungulia katika kifua chake, anampa ilhamu ya maana baada ya maana. Na hii inatofautiana baina ya maqamat, baina ya daraja za mja kwa Allah subhana jalla jalalu, na inatofautiana baina ya sehemu anayosoma mja ile Qur'ani yenyewe. Mtu anayesoma Qur'ani hali ya kuwa anakimbia ni tofauti na anayesoma Qur'ani amekaa kitako msikitini. Yale ambayo Allah anamfungulia yule ambaye alokaa kitako msikitini ni tofauti na yule ambaye anaisoma kwa simu aliyekuwa anatembea. Kwa nini? Kwa sababu huyu yupo katika makano ambayo ni ahda na ansab, ambayo inanasibiana sana na ule usomaji wa Qur'ani. Sasa katika jumla au baadhi ya maani ambazo anaweza akasimama nazo Muislamu anaposoma bismillahir rahmanir rahim ni tajaddudu ni'matillahi alayhi, Ni kule kujirejea kwa neema za Allah mtukufu, kila siku akapewa neema mpya. Uhai, kila unapoishi siku mpya, kila neema inayokujia ni neema mpya katika maisha. Lau kwamba mwanadamu atamaliza umri wake akitadabbar, akizingatia katika neema moja ya Allah mtukufu alopewa, basi atamaliza maisha yake yote pasina kufikia nihaya. Hii ni maudhuu itarefuka na si maudhuu yetu, lakini moja ya neema kubwa za bismillahi, moja ya neema kubwa za bismillahi ni kumzuia mja kutokana na maasi. Lau kwamba mwenye kufanya maasi angelikuwa anapiga bismillahi, asoma bismillahi kila anapoanza kusema, kila anapoanza kufanya jambo, basi ile bismillahi ingekuwa inatosha kumzuia kutokana na maasi. Mtu akienda kuzini anapiga bismillahi akiwa anazini, hapigi bismillahi akiwa anazini. Lakini mtu akienda kwa mkewe, Uislamu unamuamrisha kwamba lazima asome dua kabla ya kuingia kwa mkewe, au sivyo? Lakini kule akifanya anaambiwa, ye mwenyewe anajua kwamba kafanya makosa. Hata akifanya kule anajua mwenyewe kwamba hii bismillah nimeiweka hapa, si pahala pake hapa. Au mwizi wakati anamchomoa mtu simu yake msikitini, anamchomoa kutoka mfukoni, hapigi bismillah pale akasema bismillah naiba. Na hata akiweka hiyo bismillah, bado hiyo bismillah yake mwenyewe atajua kwamba haimfai kitu. Kwa nini? Kwa sababu bismillah yake ni laqlaqatul lisani, ni mtikisiko wa ulimi usiokuwa na tija katika moyo wake. Kwa hivyo lau kwamba mwanadamu atazingatia vyema haya matumizi ya bismillahi peke yake, basi yanatosha kuwa yanamzuia kuingia katika maasi. Nani katika binadamu leo hii katika Waislamu tunazingatia tunaposema bismillah? Ni wachache tunauzingatia tunaposema bismillah. Kwa nini tunaona ni kitu hadi, ni kitu cha kawaida, bismillah bismillah? Halafu unaposema bismillah unasema ninalianza jambo hili kwa jina la Allah mtukufu. Nini maana yake? Maana yake idhni ya kutumia jambo lile umepewa na Allah subhana jalla jalaluhu. Yani ukisema bismillah, yani Allah umeniruhusu kutumia jina lako na kutumia hii neema ulionipa. Halafu yake pamoja na neema ile unakiri ya kwamba mimi sina nguvu ya kuitumia, sina nguvu ya kuifanya, sina nguvu ya kuirekebisha isipokuwa kwa jina lako Allah subhana jalla jalaluhu. Bismillahi baraka, bismillahi rahma, bismillahi dua, bismillahi fathun, bismillahi nasrun. Bismillahi ni baraka, bismillahi ni rahma, bismillahi ni ufunguzi, bismillahi ni ushindi, bismillahi ni kila kitu. Sayyiduna Nuhu alayhi salam, ilipokuwa ile meli ile ndo anaingia sasa, mawimbi makubwa Allah mtukufu anayasifu ni kama mlima, wimbi kama mlima. Si jambo jepesi. Watu wanaokwenda Unguja wanajua kwamba bahari ikichafuka kidogo tu, wala wimbi halifikii hata ukubwa wa kiti hichi, kidogo tu, upepo upepo tu kidogo, basi watu wakishuka pale kila mmoja tafrani. Sasa vipi unaambiwa kwamba meli dhatu alwahin wa dusur ya mbao imeshonwashonwa na misumari, halafu unaambiwa inapita katika mawimbi kama mlima? Lakini kuna jambo liliitangulia meli hii. Sayyidina Nuhu alipokuwa anaingia alisema bismillah, akasema bismillahi majreha wa mursaha. Ile bismillah ikawa ni baraka kwake mpaka wakafika, ikafika ikatua salama ile meli na wote waliokuwa ndani yuko salama. Taamulati za bismillah peke yake zinataka wakafati. Twende haraka katika aya miongoni mwa aya za surati An-Nas. Allah anasema qul a'udhu bi rabbin nas. Qul, nini maana ya qul katika lugha ya Kiswahili? Sema. Fi'lul amri, hii ni amri. Amri anaamrishwa nani? Hii amri inakwenda kwa nani? Qul, anaambiwa mtu mmoja mwanamme. Nani? Anaambiwa mtu huyu anaitwa Muhammad ibn Abdullah Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wakfa ya kwanza hiyo. Wakfa ya kwanza Kwamba anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam sema. Aseme nini? Ajikinge kwa Allah kutokana na shari mbalimbali zinazokuja mbele tutakazozitaja. Ikiwa maneno haya anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, naye ndiye mbora wa viumbe vyote, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ambaye ameambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid ani almushrikin, wewe sema unachotaka, achana na makafiri na washirikina. Halafu akaambiwa ya kwamba Allah mtukufu atakukinga kutokana na kila shari. Pamoja na hivyo anaamrishwa kwamba qul, sema. Hapa kuna ishara na latifa iliyokuwa kubwa ya kwamba mwanadamu asitakabar kwa Allah subhana jalla jalalu, arejee kwake Allah mtukufu kwa dua. Ameamrishwa aliyekuwa mkubwa ili aliyekuwa mdogo apate kuzingatia. Halafu imekuja tamko ya qul, hajaambiwa ud'u, omba. Maana kuomba mtu anaweza ataka omba kimya kimya bila kutikisa ulimi, akakaa akatakayafu ile dua, akawa anamuomba Mwenyezi Mungu kwa moyo moyo, lakini ameambiwa qul, Muhammad sema. Nini maana ya kusema? Kwa maana unapomuomba Allah katika adabu za dua, basi hebu tikisa ulimi wako, mwambie Allah lile ulilonalo ukiwa katika nkisar. Kuna mtu mwingine anamuomba Mwenyezi Mungu dua kiaibu aibu, hataki aonekane kwamba yeye anaomba dua. Basi utamkuta kakaa hana time, yeye amekaa zake kimya tu, si akiwa katika msikiti wala akiwa nyumbani, hana time ya kumweleza Allah subhana jalla jalalu kwa ulimi ya kwamba Allah subhana jalla jalalu, mimi nina kadha, nina kadha, nina kadha, nina kadha, nina kadha. Sasa hapa tunafundishwa katika yale tunayofundishwa adabu za dua, kwamba miongoni mwa adabu za dua basi kuwe ndani yake kuna matamshi, kwamba utikise ulimi wako. Ndio kuzungumza. Ukiambiwa kuzungumza, maana yake ulimi umetikisika. Ulimi usipotikisika hawaiti kuzungumza. Mashake wanatuambia wanaita takayuf, yani wewe umeitengeneza tu ile sura ya dua ndani ya kichwa chako, bado hujaomba. Na kwa ajili hii ndiyo maana zimekuja baadhi ya riwayati zinazoonyesha ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiomba dua sehemu mbalimbali, na dua yake ikisikika na watu wakimsikia, na akifanya adhkari basi anatikisa ulimi wake, anatikisa ulimi wake na anatoa sauti, watu wanamsikia na watu wanamuiga katika yale. Imetajwa katika kitabu cha Ar-Radhiya fi Masaili Salati al-Ibadhiya cha Sheikh Rashid Al-Busafi, Allah mtukufu amhifadhi, katika juzu ya pili sehemu ya mwisho kabisa, anasema Sheikh Rashid katika yale anayoyasema kwamba zimekuja riwaya kutoka kwa Abdullah ibn Umar na wengineo ya kwamba walikuwa hawajui kumalizika kwa swala ya Mtume isipokuwa kutokana na kunyanyuka kwa sauti yake kwa kufanya adhkari na kufanya tasbihi. Akimaliza anazileta zile adhkari na anazileta tasbihi na analeta zile dua zake sallallahu alayhi wasallama kwa sauti, na walio nyuma wanasikia. Na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akikaa basi analeta dua, na mara nyingi akirudia ya muqallib alqulubi wal absari thabbit qalbi ala dinik. Yote hii ni imtithalan, imtithalan ni kwa ajili ya kutekeleza amri hii ya Allah subhanahu jalla jalalu iliyokuja kwa maana ya qul. Kwa hivyo wakfa wa kwanza tunaosimama nao katika neno qul ni fi'lul amri, na amri kaamrishwa Mtume, na akiamrishwa Mtume manake tumeamrishwa sie, bali sie ni aula zaidi, kwa sababu Mtume ameamrishwa hali ya kuwa yeye ni maasum, amekingwa na makosa, hali ya kuwa yeye amekingwa na kuathiriwa na viumbe. Allahu yasimuka minan nasi, Allah mtukufu anasema Allah atakulinda kutokana na watu. Wa ala hadha alasasi pia, hata la yafutu ni tanbihi, mpaka isinipite hii tanbihi. Kuna watu wanazileta zile riwayat, wanatuambia ya kwamba Mtume alirogwa kutokana na aya hizi, basi ndio Mtume akaambiwa batil, mambo haya batil, na ubatili wake uko wazi, wala hauhitaji tochi.
Hawa watu wa kawaida tu mawalii wa Mwenyezi Mungu Allah mtukufu Jalla Jalalu anasema hakuna njia ya kuwafikia katika hadithul qudsi. Yakunu basarahu alladhi yubsiru bihi wa yakunu yadahu allati yabtishu biha wa yakunu rijlahu allati yamshi alaiha wa yakunu sam'ahu alladhi yasma'u biha. Anakuwa muhatun, amezungukwa na Allah subhana jalla jalalu, hakuna anayeweza kumfikia. Huyu wali min awliya illa fama baluka bil anbiya. Anatokeza mtu anakuambia nini? Anakuambia kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa mwezi mzima, halafu ikawa anafanya mambo hayajulikani yanapokwenda alivyokwenda batil. Weka pembeni riwaya kama hizi, wala usishughulike nazo. Pauko pakawa watu wamekaa kwenye majlisi, watu wanapeana hizo, wala usipate pressure wewe, kawaida tu hizo. Mfano wake ni zile stori za Idrisa, alipanda mbinguni akaingia peponi akaoa na Israeli, pauko pakawa, weka pembeni, wala usishughulike nazo. Qul a'udhu birabbin nas, katika yale ambayo pia tunajifunza kutokana na neno qul, rahmatullah, kwamba ni rehma za Allah mtukufu kwa viumbe wake. Vipi rehma za Allah mtukufu kwa viumbe wake? Kikawaida katika maisha haya tulionayo leo, ni nani ambaye anamfuata mwingine? Mwenye shida au asiokuwa na shida? Mwenye shida ndo anamfuata asiokuwa na shida, au sivyo? Yeye ndo ana shida, anamfuata asiokuwa na shida. Nini shida ya Allah kwetu sisi? Allah mtukufu ana shida na sie? Hana shida na sie. Wal ghani, Allah mtukufu mkwasi. Nini maana ya mkwasi? Asiyehitaji. Allahu samadu, yeye ndiye ambaye mwenye kukusudiwa kwa kila haja. Allah ambaye huna pa kumkimbia isipokuwa ukimbilie kwake. Yaani wewe ukimwogopa Allah unaambiwa mkimbilie yeye. Allah wewe. Ukimwogopa Allah mkimbilie Allah. Ukiogopa adhabu za Allah mkimbilie Allah. Na ukitaka pepo yake mkimbilie yeye huyo huyo. Hana pa kukimbiliwa. Hata mtu mmoja alimjia nabii miongoni mwa anbiya akamwambia mimi nataka, au wali min auliya, akamwambia mimi nataka nimwasi Allah. Akamwambia mimi nitakupa ruhusa ya kumwasi Allah lakini kwa sharti. Akamwambia lipi? Akamwambia tafadhali nenda, katika dunia si ambayo sio ya aliumba Allah, tafuta sehemu ambayo hajaumbwa na Allah, muasi huko. Akasema hakuna. Akamwambia basi tafuta riziki ambayo utakula ambayo sio ya Allah. Akasema hakuna. Akamwambia basi tafuta uhai ambao haujapewa na Allah. Akasema hakuna. Akamwambia basi vipi muasi Allah? Sasa Allah asiyehitaji ametutazama wanadamu, akaona wanadamu wenyewe madhaifu, na katika udhaifu wao hawajui hata pa kwenda. Si umefahamu eh? Hawa wanadamu udhaifu wao, halafu katika udhaifu wao hata pa kwenda hawajui, washaelekezwa hivyo. Fa imma yatiyannakum minni huda qulna bitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ahadi ishatoka, nendeni zenuni duniani na uongofu utakujieni huko. Na uongofu umekuja uongofu wa nini? Wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mwanadamu still bado amebaki katika upotevu wake, hajui wapi pa kwenda. Allah subhanahu jalla jalalu kwa huruma yake, kwa huruma anamuona huyu ni kiumbe wangu, nataka nimtoe katika hii katika huku kuchanganyikiwa huku, nataka nimtoe. Ndio akaja akamwambia mwanadamu, kul, mwanadamu sikiliza, sema, rudi kwangu, usipate pressure wewe. Haya maisha ndio hivi hivi yanakwenda, wewe rudi kwangu tu, mimi nakutosha. Man kana Allahu ma'ahu kana ma'ahu kullu shay, ambaye Allah yu pamoja naye kila kitu kitakuwa pamoja naye. Wa man kana Allahu dhiddahu man yakunu ma'ahu, na ambaye Allah atakuwa dhidi yake nani atakuwa pamoja naye? Man tarakahu Allah man alladhi akhadha, yule atakayeacha na Allah nani atakayemchukua? Wa man akhadhahu Allah au awahu Allah man alladhi taraka, na yule ambaye atakumbatiwa na Allah mtukufu nani ambaye atakayemwacha? Abu Muslim al-Bahlani rahimahullah, katika maulama wetu wa karne ya 14 iliyopita wa Zanzibar, amefariki pale mwaka 1920 1339 Hijri. Katika maneno yake yaliyokuwa mazuri katika nunia yake almashuhura anasema Al-Imam Abu Muslim al-Bahlani, Fala alayka in sahhat mahabbatuhu in wafa laka hadha alkhalqu am khanu, wala usishughulike kama Mwenyezi Mungu akishakupenda wewe, hawa binadamu watakufanyia khiana au watakupenda. Usishughulike nao hawa viumbe, kwa sababu Allah mtukufu yeye ana mambo yake mwenyewe, akishakupenda anakufanyia. Na imepokewa kutoka katika Musnad ya Imam Rabii rahimahullah, katika maulama wetu wa karne ya pili upande wa pili lilmunsarim alhijri, ambaye amekufa mwaka 175 Hijri kule Omani ala qaul na Basra ala qaulin akhar. Katika hadithi aliyopokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ahabba Allahu abda, Mwenyezi Mungu anapompenda mja, nada Jibrila, humwita Jibrili, faqala lahu, humwambia ya Jibrilu inni uhibbu fulana, mie ninampenda fulani. Nani huyu fulani? Atajua kwa jina lake. Faahibba, basi Jibrili, amri imetoka kwa Allah, mpende. Fayuhibbuhu Jibrili, basi Jibrili anampenda. Thumma, kisha panatangazwa, yunada li ahli samaa, wanatangaziwa malaika wote walio katika mbingu saba, inna Allaha ta'ala yuhibbu fulanan faahibbuhu, Allah mtukufu anampenda fulani, basi na nyinyi mpendeni. Basi wanampenda. Thumma yunada li ahli al-ardhi, kisha pananadiwa katika watu wa ardhi kwamba Mwenyezi Mungu anampenda fulani. Fayudhau alqabulu walmahabbata fi qulubi almakhluqati jamia, basi inawekwa mapenzi ya kuwapenda viumbe katika nyoyo za viumbe wote. Basi yule mtu anakuwa ni mahbuba, anapendeza mbele za watu, kiona anapendwa, akienda pahala anapokewa, anashangiliwa, anafanya hivi. Huku kuna mtu mmoja hasidi huku, akifanya hasira yake huku, ya kila akihusudu huku ndio mambo yanaongezeka huku, kila akihusudu mambo yanaongezeka, mwisho wake anakufa ghamman wa hamman. Kumbe hajui kwamba huyu anayo shani na Allah subhanahu jalla jalalu. Na shani yake ni nini? Shani yake ni mahaba. Amejua pa kukimbilia. Amekimbilia kwa nani? Amekimbilia kwa Allah subhanahu jalla jalalu, halafu Allah akampenda. Na ipo mifano ya wengi katika maulama wetu sabiqin walokimbilia kwa Allah subhanahu jalla jalalu, na Allah subhanahu jalla jalalu intashalahum min dhiqin, akawatoa katika dhiki na mengineyo waliokuwa katika nayo. Al-Imam Abu Muslim al-Bahlani rahimahullahu ta'ala, ambaye tumemtaja salifan, katika moja ya maneno anasema maneno adhim sana, katika maneno adhim sana anasema hamalu isiyahum wa ahmilu subhati fashattanu baina silahihim wa silahi. Anasema hamalu isiyahum wa ahmilu subhati fashattanu baina silahihim wa silahi dhulimu faman tasara alhusamu lidhulmihim wa kam qasamtu aljaysha bilmisbahi. Rahimahullah wa radiyallahu anhu. Anasema hamalu isiyahum, wamechukua bakora zao, silaha na kusudia. Wa ahmilu subhati, ama mie nabeba tasbihi yangu, yani mie nakimbilia kwa Allah. Wao wamekimbilia kwenye silaha zao, mie nakimbilia kwa Allah. Fashattanu baina silahihim wa silahi, basi umbali ulioje wa baina ya silaha yangu mimi na silaha yao. Dhulimu, huko walikokimbilia na silaha zao wakadhulumiwa. Faman tasara alhusamu lidhulmihim, silaha zao hazikuwasaidia kwa ajili ya kupata ile walichodhulumiwa. Wa kam qasamtu aljaysha bilmisbahi, anasema majeshi mangapi nimeyavunja vunja kwa tasbihi tu. Hawa watu walijua kumkimbilia Allah, ukweli wa kumkimbilia. Sheikh Jaid bin Khamis al-Kharusi, ambao katika madhhabi ya al-Haq wal Istiqama wenyewe Sheikh ar-Rais Abu Nabhan Jaid ibn Khamis al-Kharusi rahimahullahu ta'ala wa radhiyallahu anhu, katika maulama wetu wa karne ya 13 Hijri, mara min almarati alikuwa yupo katika istidam, katika mizozano na mmoja wa watawala katika mji wake. Basi akakusudia yule mtawala kumuua Sheikh Jaid bin Khamis al-Kharusi, na ikatokezea kwamba mmoja katika waliokuwa mukarrabina ilaihi akasikia lile jambo, anatoa amri, anawapa jeshi kwamba nendeni pahala fulani, Wadi Bani Kharusi, kwa wale wanapajua maeneo ya Stani, nendeni pale. Yeye akikaa Al-Alaya, akamwambia nendeni kule, nendeni mkamuue. Basi Likatoka lile jeshi. Unajua mwendo wa jeshi kidogo kidogo, maka wako wengi. Yule bwana akatoka akamtafuta mtu akamwambia, nenda usiku na mchana usisimame. Akamwambia bwana, kuna jeshi linakuja kukua. Akatoka yule kijana akenda akamkuta al-Imam Sheikh Rais, akamwambia zile habari. Akamwambia siku kweli? Akamwambia kweli. Akamwambia basi hakuna taabu. Wenyewe wamekimbilia kwenye majeshi, sisi tunamkimbilia nani? Allah. Watu wamejua kukimbilia, au sivyo? Sisi tunamkimbilia nani? Tunamkimbilia Allah. Akamwita mtoto wake Sheikh Nasr bin Jai bin Khamis ambaye kazikwa hapo Zanzibar Bububu. Akamwita akamwambia Nasr taala. Halafu yake akaandika dua zake mbili tatu, akaandika dua akamwambia hii peleka hapa, peleka hapa, peleka hapa. Basi lile jeshi halijamfikia, limetafaraka njiani, na haijapita muda yule aliyeamrisha kuwa hapa aende akauawe nyumbani kwake, mtoto wake alimwingilia ndani ya nyumba yake na akamua, akauawa na mtoto wake. Allah akamsalitishia mtoto wake. La talab ma awliya illa, usicheze na wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Sheikh Abu Muslim Balani mwenyewe huwa anasema kwamba ukicheza na walii wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwa anampiga mtu maradhi yasopoa. Na anamwambia mwenye kucheza na mawalii wa Mwenyezi Mungu ni dalili ya kwamba huyu mtu ana maradhi ya moyo, akatibiwe haraka. Baadhi ya watu huwa wanacheza na mawalii wa Mwenyezi Mungu. Unamwambia bwana walii wa Mwenyezi Mungu, shekhe fulani kasema kadha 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 kadha, anakwambia ndo nani bwana? Usiseme ndo nani, wewe kama hutaki sema hutaki tu, lakini usimtakis, usimpunguzie mtu cheo chake na makana ati kwa sababu tu wewe humtaki. La, hii si katika adab, si katika ihtiram, kwa sababu wale ni watu wanarejea kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Halafu nakupigieni mfano wa waqi ambao katika zama zetu Samahatu Sheikh Ahmed bin Hamid al-Khalili, Allah mtukufu amhifadhi na tustareheshe kwa umri wake kwa siha na afya. Mara min almarat, moja miongoni mwa masiku alikuwa katika dhiq. Baadhi ya watu walimtengenezea kadhia, walikuwa hawampendi samahati Sheikh, wakamtengenezea kadhia, wakaisuka uzuri, ikasukika, na ilikuwa ni kadhia yani mwisho wake ya kuuawa, maana ni kadhia kubwa. Sheikh akaja akaambiwa, maana yake ndio Allah mtukufu kashawaweka, walillahi junudu samawati wal ardhi, au sio? Unaowajua na usiowajua Sheikh, Allah kashawaweka tayari tayari. Akaja akamwambia samahatu Sheikh, una habari? Anambia sina habari bwana, kuna watu fulani kadha wamesuka 1 2 3 4 5 na mambo yote yamekamilika, kilichobaki ni kuja kuchukuliwa tu. Sheikh akatafuta, akaangalia, akaona la manja wala malja illa ila Allah, hakuna pa kukimbilia wala pa kuokoka isipokuwa kwa Allah. Mwenyewe ilipofika usiku, akaingia nyumbani kwake, akaanza kusoma dua zake, na Allah mtukufu akampa ilhamu ya aya fasayakfikahumullah wa huwa samiu albasir wala alalim, Sheikh alalim, fasayakfikahumullah huwa samiu alalim. Mwenyewe akaanza kuirudia ile, inafika mara 1000. Hata anasema haya yameandikwa kwenye kitabu cha Al-Fikru Tarbawi lada samahati Sheikh cha Dr. Zaid Al-Jahdhami, nafikiri juzu ya kwanza, maana ziko juzu mbili hichi kitabu, kitabu adhim, kitabu kikubwa sana. Kwa hivyo anasema kwamba ilipofika 1000 mara amechukuliwa na lepe la usingizi, halafu akajiona kwamba amezungukwa na ile fasayakfikahumullah, na kila anayehawili kuingia hawezi kuingia katika sehemu alipo. Na kweli haijapita muda isipokuwa yale yote walioyatengeneza wale waliotengeneza yakafunguka na wakadhihiri kwamba ni uongo. Na haijapita muda, wako waliokufa kwa maradhi, wapo waliokufa kwa hasadi na chuki zao na mishtuko ya moyo, na wapo waliokufa kwa hivi, na wengine wako ndani mpaka kesho kutwa hawajaweza kutoka. Weka hii pembeni na kutoleni nyingine ya Sheikh Humudi Sawafi iko hai, maana hawako hai. Maana watu wengine ukiwapasa nyuma nyuma huko wasema hawa wa zamani, sasa hivi haiwezekani, mambo yamechanganyika mengi wa kadha. Hujajitahidi tu wewe. Yale wanayofanya tunaweza, lakinnahum jaddu, lakini wao walijitahidi bwana, Wakasarna alkhutwa, ama sisi hatua zetu fupi fupi, hatupigi hatua kubwa katika twaa. Mtu katika kheri hatua zake za hivi, katika shari masha Allah, au katika dunia masha Allah. Na ukitaka tazama katika kusomesha, ngapi unatoa kwenye Qurani, ngapi unatoa kwenye skuli, ndio utajua kwamba kasra zetu sio hatua zetu ndogo ndogo kwenye twaa, lakini kwenye dunia masha Allah. Maana unajua shule fulani milioni 2 ndio inapasisha sana, au sivyo? Ndio unampeleka Qurani, mtu hajali kafundishwa na nani mtoto wake. Sukuma twende na hizo 2000 kama zitatolewa. Na akitoka hapo mtu anajiona Muislamu kama yeye hakuna hivyo. Ndio Uislamu umemkamata sawa, Allah Allah, ana hamasa na dini huyo. Sallallahu alaihi wasallam wal afia. Sasa Sheikh Murtawafi Allah mtukufu amhifadhi na atustareheshe kwa umri wake wenye siha na afya. Mara moja walikuwa wanapita katika wadi. Wadi, kwa wale ambao hawajui jiografia ya Omani, ni sehemu baina ya milima miwili. Oman ni ardhi ya jiwe, sehemu kubwa, halafu ni ya milima, halafu kuna milima na milima hapa katikati. Mara nyingi ndio sehemu ambayo yanapita maji, ndio wanaita wadi. Sasa kuna wakati inatokea mvua, maana ardhi za Arabuni, nchi ya Arabuni zote mvua ni kidogo. Sasa kuna wakati inatokea mvua inapiga milimani, nyie mnaweza kama mpo kwenye wadi pale, mmekaa zenu mnapiga story, mara mnasikia maji yashateremka, amekuchukueni, mnakufa, maana imepiga huko. Sasa siku moja Sheikh Mudi akiwa na wanafunzi wake wamepanda gari, maana njia ndio hiyo hiyo kwenye wadi, ndio pa kupita njia hiyo, wa ila ukapita milimani haiwezekani. Wanakwenda zao wale wanafunzi wakalahi, wakagundua kwamba wadi imeshateremka, wako wanakwenda kidogo, yule mwanafunzi akazidisha mwendo, ana Sheikh Mudi aendeshi kipofu, akazidisha mwendo. Sheikh anamwambia kidogo kidogo, wale wakasema bora tusimwambie shehe kwanza, wacha. Wanamwambia inshallah shehe, mwendo unazidishwa tu. Sheikh anamwambia shwiya shwiya, ma amilna shay'an ba'da, hatujafanya kitu bado ya fulani, shwiya shwiya. Wapi bwana, kijana anazidisha. Ikenda hata ikafikia yale maji yamefika usawa wa vioo. Wakawa na yakini kabisa ya kwamba hapa baada ya muda tutazama, gari itachukuliwa na sote tutakufa. Wakamwambia hapa hatuna hila ila tumwambie shekhe. Wakamwambia shekhe, habata alwadi, wadi imeteremka. Lo, shekhe akakaa kimya kwanza, hajawalaumu, kwa nini hamjaniambia? La, la, la. Akamwambia basi kila mmoja ashughulike na la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ila haula hii ambayo mtu anaiona ni ndogo hii, la haula wala quwwata illa billah, ila haula hii. Akamwambia kila mmoja ashughulike nayo, msizungumze kitu nyie la haula tu. Anasema yule mwanafunzi kwamba walisoma la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mpaka wanatoka katika ile wadi, yale maji hayakuzidi pale yalipokuwa. Haya watu wameyashuhudia hivi, sio mambo ya khayali kwamba tunahadisiana mambo ya zamani kitabu. Haya mambo ameshuhudia, tunakaa na mwanafunzi anatueleza kwamba mimi nilikuwepo kwenye gari. Sasa hawa watu wamejua hizi maani. Sasa Allah anapokuambia kul, maana yake rudi kwangu, usikimbie kimbie ovyo. Leo watu wamekuwa kurudi kwa Allah ni kudogo, watu hawarudi kwa Allah isipokuwa katika wakati wa dharura sana. Akiumwa mtu, jambo la kwanza anakimbilia nini? Daktari. Mpigie simu daktari, ndio la kwanza hilo. La, la, la kwanza mpigie simu Allah. Kabla hujampigia daktari, kwanza mpigie simu nani? Allah. Umekutwa na tatizo, kabla hujaanza kufikiria mtu gani, mtu gani, mtu gani, wewe kwanza mfikirie Allah. Ili tatizo hili kwanza Allah. Halafu nikishamaliza Allah, nianze kutafuta sababu ambazo kaniamrisha Allah. Basi Allah ndo atatia baraka katika zile sababu. Ala kulli hal, tukisimama katika hii nukta ya kusema kurejea kwa Allah, basi tunaweza tukaleta hapa muhadhara wote ukaishia hapa. Na si nia yetu isiwe hivyo, nia yetu si hiyo. Nia yetu ni kwamba tuendelee walau tumalize aya moja au ikiwezekana zote kwa mujibu wa wakati tulionao.
Sio kusema sana.
Na Bakisha ngapi?
Hiyo ni simu
Dakika ngapi adhana?
hiyo nasema sawa moja
Naam. Ya kwangu mimi nayo hapa saa 1:26. Adhana dakika ngapi? Dakika 45 eh? Tayib, la bas.
kuna ile mambo ya hadhi,
Inshallah. Inshallah.
mambo ya mahujaj.
Kwa hivyo inshallah kwa dakika 5 hata kuna jambo nataka kulisema hapa kidogo muhimu nalo. Halafu yake nitaigusa kidogo baada ya hija inshallah. Kwa dakika 10 zilizobaki. Inshallah. Qul a'udhu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas. Allah mtukufu amerudia rudia neno nasi, nasi, nasi. Qul a'udhu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nasi. Sura ndogo hii, lakini tazama amerudia neno nasi mara 5. Ishara gani iliyopo hapa? Nyingi katika isharati zipo. Mimi nitatosheka na moja tu kutokana na time. Ishara gani? Ni ishara ya jambo la kwanza kwamba huyu binadamu ni mwenye kusahau, kwa sababu annasi inawezekana kwamba imetokana na kitendo nasia, alisahau. Si lazima neno nasi katika aya hii zote ziwe maana yake ni binadamu, kwa sababu inawezekana kwamba imetokana na neno nasia, maana yake alisahau. Annasi ni mwenye kusahau, na maana ya maneno haya kwamba mwanadamu wewe una kawaida ya kusahau sahau, na kwa sababu una kawaida ya kusahau kwa sahau, unahitajia ukumbusho kila mara, na ukumbusho inatakiwa uukubali kutoka kwa mkubwa au kwa mdogo, kwa mjinga au kwa mwenye elimu, kwa mwanamke au kwa mwanamme, kwa aliye hai na hata aliyekufa akikukumbusha, kumbuka. Wengi katika sisi zama hizi hatutaki kukumbushwa. Mtu akitukumbusha tunaona kama ametudhalilisha. Mtu akitukumbusha tunaona kama anafuatilia maisha yetu. Mtu akitukumbusha tunaona kwamba yeye anataka kuingilia mambo yetu. Ili tuache adha wa amar katika yale ambayo yenye kuumiza nafsi pia ni kwamba zama hizi kumekosekana hata ukumbusho wa wazazi kwa watoto wao. Mtoto anaweza akakaa miaka miwili mitatu hajapata jalsa na mzee wake, akakaa chini akakumbushwa. Ukimuuliza mzee anasema watoto wa siku hizi wanajua kila kitu. Mimi nitamwambia nini? Hanisikilizi, tangu mwanzo hujaweka msingi. Lazima kuwe kuna kitu cha shura katika nyumba zetu, katika familia zetu. Tuwafahamishe watoto. Jua ya kwamba kama usipomfahamisha wewe mtoto, nani atamfahamisha? Kwa maana kuna watu wako tayari watamfahamisha. Ni nani? Wewe kumfahamisha, basi sheitani anao wanajeshi ameweka tayari wapate kumfahamisha. Usilalamike utakapomuona mtoto wako ambaye wewe unadhani unamlea vizuri, kwa sababu humfahamishi akaleta mambo ya hovyo. Leo ukienda hata katika baadhi ya madaris au za Qur'ani ninakusudia, au watoto ukiwakuta wanacheza barabarani au kadha, kuna mchezo umeingia, unaweza ukawakuta watoto wanafanya mchezo gani? Unaweza ukakuta wanasali hasa, halafu akaja mtoto mmoja kwa nyuma akamvua nguo mwenzake wapo, akaivuta ile suruali yake chini huu, alafu akakimbia akaenda akajipanga mstari na anasali. Haya yapo yanafanyika mpaka misikitini haya. Unajiuliza kwamba kwa nini anafanya haya? Huyu mtoto tangu mwanzo inatakiwa apewe malezi ya kupewa nasaha, ya kufundishwa kwamba kuna aura, kuna kadha, kuna kadha. Na unaweza kukuta mtoto wa miaka 12, 13, 11 ambao wanaelekea katika bale. Sasa hivi watoto wengi wana bale ya miaka 12 tu. 12 mtoto shaingia bale. Wengi katika watoto wanaingia hivyo sasa hivi. Ukitoa miaka 15 si mbali. Sasa yote haya yanatokana na nini? Kutokana kwamba nasaha hakuna. Nasaha hakuna. Ala kulli hali, Nini maana ya hija? Kwa haraka haraka, hija ni safari, au tuseme kwa lugha ya kifiqhi wanasema ni kuikusudia nyumba. Watu mafakihi wenyewe wanasema hivyo, wanasema ni kuikusudia nyumba iliyoko Maka kwa ajili ya ibada maalumu katika muda maalumu. Hiyo ndio hija. Hija kuikusudia nyumba iliyoko Maka kwa ajili ya ibada maalumu, tena katika nyakati maalum. Ukisimama katika neno la kwanza, kuikusudia nyumba, kuna kukusudia. Nini maana kukusudia? Maana yake kuweka nia. Al-a'malu binniyati. Jambo la mwanzo ambalo anatakiwa alifahamu anayekwenda Maka na asiyekwenda, kwamba kuna ibada inaitwa ibada ya nia. Kabla hujaenda Maka au upo hapa we huendi, kwanza ujue unafundishwa kuhusu nia. Tusikilizane kwenye nia. Leo hii kama mtu atalala masaa 8, Kiswahili fasaha saa 8, maana wingi wa saa sio masaa. Sawa, tumeathiriwa na viswahili vya mtaani, mtatusamehe wazee wetu. Kama mtu atalala saa 8 kila siku, kila siku atalala saa 8, ambao ndio muadali wa kikawaida wa mtu kulala kwa muda wa miaka 60, atalala miaka mingapi? Miaka 20 itapotea akiwa akapiga usingizi tu. Hii miaka 20 itapotea, amefanya haramu hapa? Kulala ni kosa? Si kosa. Ana dhambi, ana dhambi, ana thawabu, ana thawabu, au sivyo? Lakini unaweza ukaubadilisha wewe usingizi wako ukawa thawabu kwa kuweka nia tu. Tazama unavyoupa umri wako thamani. Sasa jambo la mwanzo unafundishwa na hija kwamba nia yako ina thamani. Hili jambo la mwanzo kabisa, haji akumbuke, na hata asiyenda haji pia akumbuke kwamba nia yako ina thamani. Kule kukusudia kwako jambo kuna thamani, usipuuze. Huendi hija, wewe tia makusudio ya kwenda hija, usipate pressure. Mtu mwingine ukimwambia tia nia, anakwambia ah, mimi sina pesa bwana. Wewe tia nia, usipate tabu wewe. Wewe umepita zako barabarani, umeona msikiti mkubwa au watu wamejenga, eh? Wewe huna uwezo, tia nia wewe kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akiniruhusu najenga msikiti mkubwa na zaidi, kama huna markazi na watoto nitawalisha. Tia nia, orodhesha vyote, wala usijali wewe. Lakini iwe sadika, nia ya kweli. Mwenyezi Mungu anataka kukupa mtihani akakupa kweli hivyo, halafu mtu akaanza kubakhilia bakhilia. Sasa nia ina thamani na yako mambo mengi. Wewe angalia leo umri anaopoteza mwanamke kwa kupika tu, maana chakula cha mchana kinaanza saa 4 asubuhi anapika. Lau kwamba ataweka nia tu kwamba mimi napika chakula hichi ili mtoto wangu apate nguvu ya kusoma Qur'ani, kule kupika kwake tayari kushapata thamani. Ndio maana maulama wakasema ile hadithi inayoelezea nia, sawa, niyatul mu'min khairu min amali, hadithi ya Imam Rabi, au hadithi nyingine aliyopokea Imam Rabi, likulli shay'in, nikumbushe hadithi naam, ha hey, innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa.
إنما الأعمال بالنيات.
Hilo hadithi ya Imam Rabi. Imam Rabi kaishia hapa, wengine wameendeleza, lakini Imam Rabi kaishia hapa, na sisi tunatosheka na yale aliyotupokelea Rabi. Sawa. Maulama, hata Imam Salim ametaja kwamba maulama wamesema hadithi hii inachukua, wanasema ni thuluthi ya dini, inabeba thuluthi ya dini. Iweka pembeni. Sehemu ya kwanza makusudio, kuikusudia nyumba. Nyumba gani? Al-Kaaba, au sivyo? Mimi nakuulizeni ile Al-Kaaba kitu gani hasa? Hebu niambieni. Ni mawe ya kutoka peponi? Ni mawe, au sio? Si watu wote tunajua kwamba Makuraishi walichukua matofali wakapanga wakajenga. Au kuna mtu anashaka juu hilo? Na msingi wake uliwekwa na nani? Na Ibrahimu na Ismaili, kama ilivyokuja katika Qurani. Kwa msingi umejengwa na binadamu anaitwa Ibrahimu na Ismaili, na mawe yamenyanyuliwa na Makuraishi, au sivyo? Ni jiwe na mawe yamepangwa ikaitwa Kaaba, nyumba hiyo. Nendeni mkaione. Makusudio nini? Yaani kama unavyojenga nyumba yako ndio hivyo hivyo, wala usijali wewe. Makusudio nini? Watu wengine hawajafahamu, hata wasiokuwa Waislamu. Wanakwambia unaona Waislamu wanaenda kuabudia mawe.
Hujafahamu makusudio yake nini? Haya makusudio haya yamfae haji na asiyekuwa haji. Ndio falsafa ya hija unaambiwa hiyo. Makusudio yake, kwa maana wewe mwanadamu unajisalimisha kwa Allah kwa kila alichosema. Sujudia jiwe, unasujudia jiwe. Nenda kalibusu jiwe, unakwenda kulibusu jiwe. Kwa nini? Kwa sababu kasema nani? Allah, bingwa wa mabingwa mwenyewe kakwambia hivyo. Nenda kaitembelee ile nyumba, unakwenda kuitembelea, unatoa milioni 10, 20, unakwenda. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kakwambia uende. Ajabu ni kwamba mtu huyu aliye tayari kujisalimisha kwa hili anakuwa hayuko tayari kuacha riba, hayuko tayari kuacha zina, hayuko tayari kuacha dhulma, hayuko tayari kuacha kula mali za mayatima, hayuko tayari kuacha kula mambo ya kamari na mengineyo ambayo yameingia balaa kwa vijana. Hey, vijana mapesa mangapi wanapoteza kwenye mabiashara, milioni 1, milioni 2, milioni 3. Sababu yake nini? Ameingia kwenye kamari. Wengi wapo, hawapo? Wapo wengi tunawajua, wapo. Lakini utamuona kama atapata mali kidogo anasema nakwenda kuitembelea nyumba. Kwa nini ukaitembelea nyumba? Umeshajisalimisha kwa Allah we, hebu jisalimishe. Kwa hiyo katika falsafa ya hija ndani yake kuna maana ya mtu kujisalimisha kwa Allah moja kwa moja. Na hii maana sio kwamba nakuleteni mie ni mpya, si mpya aslan, si mpya. Hii maana tangu zama za Mtume, na ndivyo alivyofahamu masahaba. Saidina Umar siku moja alizunguka ile Kaaba, alipomaliza akaibusu lile jiwe. Alipomaliza kulibusu, halafu akasimama pembeni akasema, ya hajar inni la a'lamu annaka hajar. Akamwambia, ewe jiwe, sikiliza, wallahi mimi najua ya kwamba wewe jiwe tu, la tanfa'u wala tadhuru, hunufaishi wala hudhuru wewe jiwe. Walaula anni raaitu rasulallahi yuqabbiluk, na kama si kwamba nilimuona mtume anakubusu basi nisingelikubusu wewe. Kuna mtu anaweza akajitia yeye ana elimu na ufakihi kuliko Umar ibn Khattab? Hakuna, au sivyo? Ndivyo alivyofahamu hivyo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo kama maudhui ya kwanza. Maudhui ya pili, kuna istislamu li amri rasulillah, kuna kufuata amri ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumepata mtilaa katika zama zetu, kuna watu wamejitokeza eti wanaitwa Qur'aniyuna. Nani Qur'aniyuna? Hawaambia mimi sitaki hadithi, sitaki sunna saa ya Mtume, mimi nafanya vile nilivyosema Qur'ani. Maneno yashapitwa na time, haya hana time. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi wewe ukimwambia haya nitolee sasa rukuu hapo, nitolee rukuu, nitolee sujudu, nitolee subhana rabbiyal ala iliyosema kwamba usali hivi unavyosali, hapati. Kwa nini hapati? Qur'ani haijamwambia. Atapata wapi? Atapata katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Akikataa sunna kaikataa Qur'ani, akitaka ni hivyo, asipotaka ni hivyo, na ukafiri unamkamata. Sheikh Al-Khalili mwenyewe anasema hawa na wasioamini Mungu wote kwenye handaki moja. Sasa ndani yake katika hija kuna istislamu li amri rasulillah, na hapa tunatoa dawa kwa nafsi zetu na kwa sote tulioko hapa. Wewe siku moja hebu kaa kwenye kioo chako, jitazame kuanzia hapa mpaka kwenye unyayo wa mguu, unafanana na mtume wewe? Kama hufanani, anza kuanza kujifananisha. Wala usijidanganye kwamba kuna kufaulu kusikokuwa huko. Usijidanganye sana, kwa sababu Mungu mwenyewe keshasema kwenye Qur'ani. Qul, anaambiwa nani maneno haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni amri, kama mnampenda Mungu nifuateni mie. Hutaki kumfuata mtume, shauri yako, ushapoteza wewe. Kwa anza kutazama nywele zako, vijana na wazee, tazameni watoto nywele zao. Mtu anakuja ndani kaa kijogoo, vinywele vimekaa hivi, vimekaa hivi, vimekaa hivi, hata havifahamiki. Na mzee anamtazama mtoto wake, hasemi kitu. Mwambie Mtume kakataza, afanana na mtume huyu? Hafanani na mtume huyu. Kuna istislamu hapo, ile shahada ya kumwamini mtume ina faida. Kisha unateremka, ukija katika nyusi, wanawake wanazichonga nyusi, na baadhi ya wanaume wenye kuekti michezo hii ya Kiswahili, michezo ya nini, eti na wenyewe wanataka urembo urembo, Pia Pia wanazichonga nyusi, haramu. Laana Allahu namisa wal mutanamisa, hadithi kaipokea Arabia, haina shaka ndani yake. Ukiteremka sawa katika ndevu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kathu riya, kathu lihya, alikuwa na ndevu nyingi. Hii wamekubaliana wanazuoni wote, hakuna cha uibazi wala usuni wala ushia, wote wamekubaliana kwamba Mtume alikuwa na ndevu nyingi. Mimi sijasema wajibu, so wajibu so nini, haya mambo ya fiqh haya weka mbali. Mimi siongelee mambo ya fiqh hapa. Mimi hapa ninaongelea kwamba Mtume alikuwa na ndevu. Kama huna weka. Ukiulizwa kwa sababu alikuwa nazo Mtume, akija fakia anakuambia hii sunna, mwambie ya nani? Ya kwako wewe, ya mjomba wako au ya nani? Hii sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi inatosha kwa sunna ya Mtume, mimi nafuata. Kuna shikali gani? Kuna tatizo? Hakuna tatizo, au sio? Hakuna tatizo lolote. Ukitoka hapo, tazama mavazi yako unayovaa. Leo ukitazama mavazi wanayovaa vijana, umefahamu, suruali vyao hivyo vinavyowabana, utataaja. Unashangaa huyu mtu anajivisha mwenyewe au kuna mtu anamsaidia kuikokota. Na unamuona anakuja naye kusali hivyo hivyo. Sala hana huyu. Sala hana, kwa sababu masharti ya nguo, miongoni mwa masharti ya nguo kayataja Imam Salimi katika Jawhar an-Nizam. Miongoni mwa masharti ya nguo, kwanza isiwe shafafu, isiwe yenye kuonesha ndani. Ikiwa ni yenye kuonesha ndani, basi nguo ya ndani iwe ina stara. Yaani mtu amevaa fanila ndani, fulana yake nzuri ndani, kavaa labda na kikoi au na suruali yake, umefahamu vizuri ndani, hata ikionyesha si tatizo, kwa sababu nguo za ndani zimemstiri. Lakini kama mtu kavaa kipensi, kibukta chake cha humu, halafu kavaa kanzu inaonyesha, tunamwambia kakae kwako baba, usije kutuletea laana msikitini. Na nguo ya pili wasafun, nguo isiwe shafafun wala isiwe wasafun. Wasafu ni nguo gani? Wasafu ni nguo yenye kusifu maumbile, unauona mguu kama ulivyo, ndio nguo wasafun. Hii pia haifai. Lakini leo unaona vijana ndio wamezozivaa hizo, na wengine hata kanzu siku hizi zinashoneshwa, kule Omani wanaita kanzu za Kuwait. Unaona kama hii inakuwa haina hii, inabanwa banwa, inabanwa hivi, inabanwa, halafu ikishabanwa hivi, umefahamu, anatoka mtu kachongeka kama mjiti hivi, basi mwenyewe anajiona ndio kaenda, mwambie basi aruke msingi hapo, balaa hawezi bwana. Mara anaenda chini kwa sababu kikazi chake kidogo. Matatizo makubwa haya. Ala kulli hal, wakati naona kama nimebakiza dakika mbili tu katika wakati niliopewa. Kwa hivyo sawa, hii ni ya pili katika falsafa za hija au katika faida za hija. Jambo la kwanza tumeongelea makusudio, na jambo la pili tumeongelea ile Al-Kaaba. Lakini ukifafanua hii taarifu tu ya hija, basi ndani yake utakuta kuna fawaidi nyingi ambazo zinamfaa katika maisha haya ya kawaida, na ndiyo lengo hasa la hija, kwamba mtu atoke na yale tarbia imania ya kimatendo kiasi kwamba akirudi awe ni mfano Muislamu wa kuigwa, awe ni mfano na ni Muislamu wa kuigwa. Nasallallahu lana wa lakum tawfiqa wasadada walhifdha walinaya, wa nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa hivyo tunamwomba Allah mtukufu atukubalie haya tuliyosema, tujalie kwa miongoni mwenye kusikia haki na kuifuata, na kusikia maneno tukafuata yale yaliyokuwa mazuri. Tunakuombeni msamaha katika yale labda inawezekana tumeteleza teleza katika maneno kidogo, na hasa ya Kiswahili, na inawezekana pia baadhi ya ahkamu tulizoweka sawa, tunaomba Mwenyezi Mungu msamaha, lakini tunataraji kwamba tumesema yale yaliyokuwa ya kheri na ya haki kwa mujibu wa vile tu yalivyo katika Qur'ani na Sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha laka mamatuha wa mahyaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا ولا من يعز علينا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات، ترك المنكرات، وحب الصالحات، ورحمة المساكين. فإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا غير خزايا ولا مفتونين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم أعنا ولا تعن علينا، اللهم اهدنا واهد بنا إلى صراطك الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana ighfir lana wa limashayikhina wa muallimina wa asatidhatina wa liman lahum alhuququ alaina walmuhsinina ilaina wa liman awsana kadhalika bidu'a ya rabbal alamin. Allahumma ashfina washfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma ashfina washfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma ashfina washfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma arhamna warham mautana wa mauta almuslimin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.